Ndugu zangu waandishi wa habari, habari za wakati huu, Watanzania wote ambao wanafuatilia moja kwa moja matangazo haya kutoka hapa katika hoteli ya Serena, na habari za asubuhi ndugu zangu ambao mko hapo ukumbini. Karibuni kwenye hafla yetu hii fupi, hafla ya kihistoria, hafla ambayo inakwenda kuandika historia mpya kwenye mpira wa Tanzania, hafla ambayo ama tukio ambalo linakwenda kuandika historia mpya ndani ya klabu ya Simba. Mengi zaidi yatakuja kuelezwa hapa, nini ambacho Simba hii leo tunakwenda kufanya ama tumekusudia kufanya, lakini ni vema tukatambua ni wakina nani wapo katika ukumbi huu wa Kivukoni 4 hapa Serena Hotel. Leo hii tuko na uongozi kutoka Simba Sports Club ambapo tukiongozwa na CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula, na yeye ndiye ambaye atakuwa mstari wa mbele kutuambia kwa nini leo tuko hapa na jambo ambalo tunakwenda kulifanya lina tija gani kwa maendeleo ya Simba Sports Club, lakini vile vile lina tija gani kwa maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Lakini vile vile kutoka Simba Sports Club tunaye mjumbe wa bodi ndugu Issa Masudi, naye amekuja kushuhudia jambo hili la kihistoria. Kwa kuwa ni jambo ambalo linahusiana na mpira wa miguu moja kwa moja, tumewaalika na tuko nao hapa meneja wa klabu ya Simba ndugu Patrick Rweyemamu, na tutawaambia kwa nini ni yeye yuko hapa. Lakini vile vile tunao makocha wa timu za vijana za Simba Sports Club, yuko Musa Hassan Mgosi, lakini vile vile yupo kocha Nico Kiondo. Kwa muda mrefu amekuwa na kazi kubwa ya kutengeneza vijana ambao wamekuwa wakihudumu ndani ya Simba pamoja na vilabu vingine mbalimbali. Lakini vile vile tunao manahodha wa klabu ya Simba, tunaye Captain John Bocco, lakini vile vile tunaye Mohamed Hussein, ukipenda muite Shabalala. Wote hawa ni kutoka Simba Sports Club na tutaeleza kwa nini tumeamua kualika Simba. Tumefanya events nyingi, lakini hatukuwahi kuwashirikisha moja kwa moja mtu kama meneja, watu kama makocha na watu kama wachezaji. Kwa nini hii leo tumeamua kualika? Tunakwenda kueleza very soon. Ni kwa sababu jambo lenyewe linahusu moja kwa moja mpira wa miguu. Lakini pamoja na Simba tuko nao Mobiad. Hawa watakuwa ni watu wapya ndani ya klabu ya Simba. Mobiad tutakwenda kuwajulisha very soon wao watakuwa ni kina nani katika ushirika wetu na Simba. Lakini vile vile tunao viongozi kutoka Mobiad. Yupo Norbert Leon, yeye ni kaimu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka Mobiad. Lakini vile vile ameambatana na Rumisho Sikoni, yeye ni afisa mtendaji mkuu kutoka Mobiad. Yuko vile vile Baraka Mwakielu ambaye ni mkuu wa uendeshaji kutoka Mobiad, ameambatana vile vile na Lusajo Mwakipesile, yeye ni mkuu wa masoko kutoka Mobiad. Kwa hiyo kama ambavyo bango letu linaonyesha the future is now, lakini wako watu wawili tu hapo kwa maana ya Simba na Mobiad. Nini kinakwenda kufanyika? Nini kimetuleta hapa hii leo? Tumekuja kufanya nini? Kuna nini kati ya Simba na Mobiad? Nichukue nafasi hii kumkaribisha CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula aje atuambie Simba na Mobiad kulikoni. Karibu sana. Nadhani sasa ndugu zangu waandishi na Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia matangazo haya, tumeshapata ABC ni nini tunafanya kati ya Simba na Mobiad. Kijumla ni kwamba ni ushirikiano wa kwenda kuendeleza soka la vijana. Tumekuwa na timu za vijana kwa muda mrefu, lakini kwa sasa ushirikiano huu unakwenda kutengeneza taswira mpya ya soka la vijana. Tuna under 17, tuna under 20, lakini tunahitaji kutanua zaidi na kuwa na timu zilizokuwa bora kwa maslahi mapana ya Simba na maslahi makubwa ya mpira wa Tanzania. Na uzuri tunajua nini cha kufanya kwa sababu tumeshawahi kufanya huko nyuma. Simba ndo timu pekee ambayo imewahi kuwa na vijana wazuri ambao tuliwalea, tukawakuza na tukawasambaza katika timu mbalimbali, na hii leo ninapozungumza nanyi ndio ambao wanafanya vizuri kwenye timu mbalimbali za ligi kuu Tanzania bara pamoja na ligi za chini kwa maana ya ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo tunajua wapi pa kupita, na uzuri ni kwamba rasilimali watu ambazo zilifanya kazi hiyo miaka ya nyuma bado tuko nao. Bado yuko Patrick Rweyemamu, anafahamu nini afanye kwenye kuendeleza soka la vijana, lakini vile vile bado tuko nao akina Selemani Matola, anafahamu namna gani ya kulea vijana, lakini vile vile tunao akina Nico Kiondo, maisha yao yote yamekuwa ni ndani ya Simba. Nadhani mara mwisho baada ya Shanti 2014 ukaingia zako Simba. Kwa hiyo ni takriban miaka 7 miaka 8 amekuwa kwenye timu za vijana. Kwa hiyo unaweza kuona ana uzoefu kiasi gani. Tukimwongezea nguvu na uwezo, maana yake ni kwamba tunakwenda kupiga hatua kubwa zaidi. Tunaye Musa Mgosi ambaye juzi tu ametoka zake Marekani kula kozi, kwa hiyo ana mavitu mengi kutoka US hapo kwa ajili ya kudevelop watoto. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunakwenda kulifanya kwa upana na ubora wa hali ya juu. Na kwa miaka hivi karibuni nimeona kumekuwa na tabu ya vijana kutoka timu ndogo kuja kwenye senior team, lakini kwa sasa nataka kuvunja huo mwiko, vijana watoke timu ndogo waje kwenye senior team, waje kuisaidia Simba, waje kuisaidia Tanzania. Baada ya kusikiliza dibaji kutoka kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, sasa nimkaribishe mtendaji mkuu kutoka Mobiad, ndugu yetu Rumisho Sikoni, naye aje atuambie kwa nini Simba Sports Club. Karibu.
Mabibi na mabwana, habarini za asubuhi. Kwanza kabisa nianze kwa kuungana mkono na ndugu Imani Kajula kuwatakia mfungo mwema wa Ramadhan, ndugu zetu Waislamu, na iwe ni mfungo wenye baraka na heri. Pili, naomba nianze kwa kutambua uwepo wa mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club, Mr. Salim Try Again. Naomba nitambue uwepo wa CEO wa Simba Sports Club ndugu Imani Kajula. Naomba nitambue uwepo wa kaimu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Mobiad Africa ndugu Norbert Leon. Naomba nitambue uwepo wa mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi ya Mobiad Mr. Innocent Fulgence. Naomba nitambue pia uwepo wa mashabiki, ndugu jamaa na marafiki na wapenzi wote wa klabu ya Simba Sports Club, na kwa namna ya kipekee kabisa naomba nitambue uwepo wenu ndugu waandishi wa habari asubuhi ya leo. Habari za asubuhi once again, na ningependa tuendelee. Mbele yetu hapa tuna statement ambayo Mr. Imani Kajula ameitaja ambayo inasema the future is now. Yaani kwa Kiswahili tunaweza tukasema kwamba ni yajayo ni sasa. Kauli hii ni kauli muhimu sana kwetu kama Mobiad Africa Tanzania Limited, na inaashiria kabisa kwa nini tuko hapa leo hii kama Mobiad na kwa nini yanayokuja yanafurahisha sana. Mara nyingi tunasikia kwenye sehemu mbalimbali kwamba vijana ndio taifa la kesho, na vijana kuwa taifa la kesho inamaanisha matayarisho yanabidi yaanze leo, ili wawe tayari kwa kuwa taifa la kesho. Na kwenye kufanya hivi inamaanisha kwamba lazima wote tuungane mikono kwa pamoja katika kuwekeza, katika kukuza vijana ili waweze kuwa sehemu ya taifa la kesho. Na sisi pia kama Mobiad Africa Tanzania Limited ni kampuni ya vijana, kama unavyoniona mimi hapa na timu yetu nzima, wote ni vijana, na tukasema kwa kuwa hili jambo ni la vijana, basi ni vizuri sisi kama vijana tuweze kuwa mfano mzuri wa kuanzisha hii safari, na matumaini yetu ni kwamba tunapoanzisha hii safari ya kuungana na vijana wenzetu wa Simba Sports Club Tunaenda kualika watu wengine wengi zaidi waweze kuunga mkono hii safari. Kama alivyoeleza Mr. Imani Kajula, hii safari ni ndefu lakini inahitaji mshikamano wa hali ya juu. Kwa hiyo sisi kama Mobiad Africa tumeona ni nafasi nzuri kama sehemu ya jamii ya Tanzania, lakini pia washirika wakuu na wapenzi wa Simba Sports Club tuweze kuungana mkono katika hii safari. Na kwa kuanzia hapo, nina heshima kubwa sana kusimama mbele yenu hapa kutangaza udhamini wa Mobiad Africa Tanzania Limited kwa Simba Sports Club, tukiwa tunalenga moja kwa moja timu ya vijana ya Simba Sports Club, na udhamini wetu unakuja kwa thamani ya shilingi milioni 500. Tunawekeza katika vijana wetu hawa, na hii safari yetu tunaianza kwa kipindi kwanza cha miaka miwili, lakini mategemeo yetu na mategemeo ya wote ambao tuko hapa na tumekuwa tunashirikiana katika hii safari ni hii safari itakuwa ndefu zaidi. Kwa hiyo kadri siku zitakavyoenda nayo tutazidi kuhabarishana kuhusu namna gani tutaendelea kuwa pamoja katika hii safari. Tunaamini huu ni mwanzo tu, na ukiachilia mbali uwekezaji huu, tunaamini zaidi kuna uwekezaji mwingine mkubwa zaidi utakuja ndani ya kipindi hiki cha miaka miwili, kama alivyoelezea ndugu Imani Kajula kwamba kuna matukio mengi tunaenda kuyafanya katika kuhakikisha kwamba swala zima la talent lisiwe au mtu kupata nafasi ya kucheza mpira na kuwa sehemu ya kukuza taifa letu isiwe ni bahati, bali tuchukue hatua madhubuti kutayarisha watu katika hiyo hatua. Kwa hiyo sisi kama Mobiad tunawekeza hiko kiasi na tuna mategemeo makubwa sana, na tunaamini kabisa kwamba itaenda kuleta mabadiliko chanya katika hii safari ambayo tunaenda. Mtu unaweza ukawa unajiuliza, ndugu wa Tanzania, ni kwa nini Mobiad Africa? Kwa nini Simba Youth Club? Kwa nini sasa? Na sisi kwa upande wetu tunatazama hii katika mpangilio huu hapa. Kwa nini Mobiad? Kwanza kabisa sisi kama Mobiad tunaamini kwamba vijana wana mchango mkubwa sana katika kukuza uchumi wa taifa letu, kwa sababu nguvu kazi kubwa sana katika, hata ukiangalia sensa, matokeo ya sensa yaliyotoka, vijana sisi ndio sehemu kubwa ya taifa. Kwa hiyo sisi kama vijana tuna nafasi kubwa katika kukuza uchumi wa taifa ambalo tunaishi na tunalipenda, ambalo ni Tanzania. La pili kabisa tunaamini mpira wa miguu ni sehemu ya suluhisho kubwa sana la kutengeneza ajira kwa vijana, na unavyomsaidia kijana kupata ajira utamtengenezea kipato, na hiko kipato kitaenda kusaidia ndugu jamaa na marafiki na familia ambayo inawazunguka. Na hii ni kitu muhimu sana kwa sababu nguvu kazi kubwa ya taifa letu ni vijana, na mpira wa miguu kwa miaka ya ambayo tumeiona hivi karibuni ni sehemu kubwa sana ya kuchangia katika nafasi nzima ya kutengeneza ajira. Tunashukuru Simba Sports Club wametengeneza na wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba vijana wanapata nafasi katika timu, vijana wanakuwa ni sehemu ya maendeleo ya timu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo na sisi kwa maono hayo tukaona basi ni vema tuwe ni sehemu ya nafasi hiyo. La tatu kabisa ni vijana. Tumesema the future is now, na vijana ndio taifa la kesho, lakini asilimia kubwa, tena narudia, ya taifa letu ni vijana. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sisi kama vijana wenyewe tuna nafasi kubwa ya kubebana na kupelekana mbele, na tukaona basi kutengeneza hiyo chachu ya vijana wengine kama sisi hapa kuweza kujitokeza mbele na kubeba vijana wengine katika kusogeza mbele ndoto zao na kutimiza malengo yao ya maisha, basi sisi kama Mobiad Africa tuwe ni nafasi mojawapo ya kutengeneza hiyo chachu. Kwa hiyo sababu kuu tatu za kwa nini Mobiad Africa siku hii ya leo tumesimama hapa mbele tunatambulisha huu udhamini kwa timu ya Simba ni hizo tatu ambazo nimezitaja. Kuna sababu nyingine nyingi sana, nadhani muda unaweza usituruhusu kuzinyambua kwa kina chake, lakini naomba tupokee hizo tatu kwanza, alafu nyingine zitafuata. La pili ni kwa nini Simba Youth? Kwa nini timu ya vijana ya Simba? Cha kwanza nadhani wote bila kupinga tunatambua kwamba Simba ni moja ya timu kubwa zaidi Afrika. Na kwa ukubwa wa Simba na tukiangalia kwamba Simba itaendelea kuwa kubwa kadri miaka inavyoenda, basi ni vizuri kutayarisha vijana ambao watakuwa wanapokea mikoba ya ndugu zetu ambao Sasa hivi wanaiendesha timu na kuifanya iendelee kung'aa. Ndugu Imani Kajula aliongelea kuhusu record ambayo Simba imemake wiki iliyopita ya magoli 7. Basi tunategemea na tunatazamia kwamba vijana wa mbele ambao tutaenda kuwa ni sehemu ya kuwajenga na kuwakuza, basi wataweza kuweka rekodi kubwa zaidi hata kufika magoli 10, 11 na kuendelea. Kwa hiyo kwenye kuamini hivyo tukaona basi tuanzie wapi? Tuanzie kwenye timu ya vijana ya Simba Sports Club. Cha pili ambacho ni cha muhimu sana ni kwamba timu ya Simba Sports Club ina historia ya vijana ambao wamepikwa kwenye huu mfumo. Ni mfumo ambao umekuwepo. Sisi tunachoenda kufanya kama Mobiad Africa ni kuukuza huu mfumo na kuhakikisha unafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo tuna baadhi ya mifano ya watu ambao wamepitia kwenye huu mfumo. Kuna ndugu Saidi Ndemla alipitia huko, ndugu Jonas Mkude na walipitia huko kwenye mfumo wa vijana na tunaona mchango wao.
CEO Rumisho. Na sasa tukio ambalo linafuata ni tukio la kusaini mkataba, tukio ambalo litafanywa na CEO kutoka Mobiad pamoja na CEO kutoka Simba Sports Club, Bwana Imani Kajula pamoja na Mr. Rumisho, karibuni hapo kwa ajili ya signing, lakini vile vile